Hapa tuko kwenye mashamba ya alizeti, tunafanya kazi, tunapambana na shughuli ya kufanya kazi. Hatupambani na kupiga kelele. Kuna mtu mmoja alijibu ujumbe katika content yangu akasema kwamba kwa nini huwa unamponda Tundu Lissu, kwani serikali ya Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan inakusaidia nini, au Rais Suluhu Hassan anakusaidia nini? Naomba nijibu ujumbe huu kama ifuatavyo. Cha kwanza, Rais Samia Suluhu Hassan kitu anachonisaidia mimi ni pale anapolinda amani ya nchi yangu, halafu ikanifanya ile amani ikanifanya mimi kufanya shughuli zangu nikiwa nimetulia. Ukitizama kama mazao ya alizeti haya ni mashamba yangu. Umeona? Haya yote nayafanya kwa sababu kuna amani katika nchi yangu. Kwa hiyo ile amani naitumia kama fursa kwangu, ule muda ninaamka na kwenda kuchapa kazi kwa ajili ya familia yangu na mimi mwenyewe. Sasa mimi labda ni muulize huyu aliyejibu meseji hiyo. Kwa nini usifikirie sana mtu anapokuja kwako akakwambia rais uliyoko madarakani haitusaidii kitu, tuandamane? Bila kufikiria na wewe unaandamana. Je, umefikiria kwa kina kwamba unaandamana ndugu zako, mke wako, watoto wako hapa nyuma wanalindwa na nani? Je, unafikiria kwamba huyo mtu aliyekwambia yeye aliwekewa bakuli la supu mbele yake akaambiwa anywe bila kujua madhara? Sasa hivi ukiandamana alafu ikatokea sasa vita tafani, vita imetokea sababu ya uandamanaji wako, yeye anapanda ndege anaondoka, wewe unaanza kuhangaika. Kwa hiyo unahitaji kufikiri, unahitaji kufikiri kwa kina kabla hujaamua jambo. Mimi ni Mtanzania halisi na ninapiga kura halisi, lakini kura yangu ninampa yule nayemsikiliza anayetoa hoja ikaniingia kichwani, sio kutoa hoja ya kunifanya mimi niandamane niumie. Hapana, akitoa hoja ambayo itaniingia kichwani, yakini hoja ile iambatane na amani katika nchi yangu, tayari niko lazi kumpa kura yangu. Umeniona? Serikali ya CCM, viongozi wa CCM na serikali yake, mimi nawapenda kitu kimoja, enzi na enzi, sawa. Kwa kweli wanalinda amani, amani na kuwepo, tunafanya shughuli zetu, hatuna ukabila, hatugombani. Hemu fikiria, imagine hawa panyarodi waliotokea Dar es Salaam, panyarodi tu, watoto tu wanaitwa panyarodi, tena wao walikuwa wanatumia mapanga. Walivyoanza kukata watu, kujeruhi watu, ulionaje? Amani ilitoweka, huwezi ukatembea kwa amani. Sasa hao ni panyarodi, wamekuja jeshi sasa, eh? Umeleta fujo, wamekuja jeshi, wewe utapata amani? Fikiria sana, fikiria sana. Mimi kura yangu sijampa Tundu Lissu, kura yangu mimi sijaipa Chadema. Sawa, viongozi wa Chadema wanaongea kwa kukurupuka, waongei pointi. Sawa, hicho mimi ndicho naweza kusema. Watanzania tuwe macho, hasa wakati wa uchaguzi, lakini tusikilize maneno ya watu, lakini baada ya kusikiliza uangalie anachokiongea, halafu na nini itatokea. Hilo lisikilize kwa kina. Emu kitu kingine kiangalie. Rais Pombe John Magufuli alipofariki, mbona hayo mataifa ya Ulaya na kwingineko hayakukaa kufikiria amefariki kwa kifo gani? Lakini Tundu Lissu anaingia ndani, mataifa ya Ulaya yanakaa kuanza kuongelea swala. Ufikirie nyuma kuna nini? Tafakari.